Wakumbushe kumbushe kwa hizi aya. Siku ya Kiyama ni ndefu, ina shida nyingi. Nafuu kwa mtu ya shida ya siku hiyo ni kufanya hivi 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 hivi. Asipojitayarisha na haya, huyu atakuwa na wakati mgumu siku hiyo. Yaani wote tumekusanywa uwanja mmoja, lakini tutakuwa tunaishi kwenye uwanja huo kwa hali tofauti. Walioamini na wakajiandaa watakuwa na wepesi, waliokuwa hawakuamini na hawakufanya maandalizi watakuwa na ugumu, ijapokuwa wamekusanywa kwenye uwanja mmoja. Kwa hiyo ni siku ya kisimamo, hakuna mabenchi kama tutakuwa tumekaa kitako. Na tunaambiwa ardhi haina majani siku hiyo. Jua liko karibu ya utosi wa binadamu kwa umbali wa maili 1 tu, na kisimamo chenyewe ni siku ndefu. Kwa makadirio ya hapa duniani ni kama miaka 50,000 ya hapa duniani mpaka ikaanza hiyo hisabu. Ni siku ndefu. Halafu hakuna huduma ya chakula wala kinywaji kwa duration yote hiyo. Kama ulivyokaa kaburini hakuna huduma ya chakula, na baada ya kufufuliwa kabla ya hisabu hapatakuwa na huduma ya chakula wala kinywaji. Sasa kuna watu hapo watasafa njaa, kiu. Kuna wengine wanachoka, ile kusimama tu inakuwa ni adhabu, na inaitwa yaumul qiyama kwa sababu ni siku ya kusimama. Hamna kukaa kitako, hakuna kivuli, ila watu wachache tuliosomewa kwamba watu wachache, watu wa aina 7 ndo watakaa kivulini kwenye kivuli cha Allah ambacho hakuna kivuli chengine zaidi ya hicho. Wote wengine wako juani, Waislamu na makafiri, wanaume na wanawake, wote wako juani wamesimama. Sasa ni siku inayotaka maandalizi. Aliyekuwa mwenyewe anapata rakaa angalau 3 usiku, qiyamu laili, baada ya faradhi anaswali na sunna zake, basi huyu anapata wepesi wa kisimamo cha siku hiyo, kwa sababu duniani alifanya zoezi la kusimama. Aliyekuwa mwenyewe anafunga vizuri Ramadhani yake ya faradhi na suna anafunga, anapata wepesi wa njaa na kiu ya muda mrefu wa siku hiyo. Zoezi hili linamsaidia. Haya matendo ya ibada yote tuliopewa hapa yana kazi zake huko mbele, mbali na kulipwa hizo thawabu, lakini yana kazi zake huko mbele. Mwingine anaamini, anajitahidi, mwingine anapotezea, anasema tunadanganyana, si kweli. Hawafanani. Ndo kama huyu anayeona na asiyeona, ndo mfano huo. Fanya hivi kwa faida yako mwenyewe, anakataa. Sasa unamkomoa nani? Unajikatalia mwenyewe.